Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil khalq habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibina tahirin. Yaqulu Imam Ali bin Muhammad al-Baqir alayhi salam, as-sawmu taskinul qulub, as-sawmu wal hajju taskinul qulub. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume pamoja na kizazi chake pamoja na masahaba waliokuwa wametaharika, waliokuwa wema. Ndugu zangu, swaumu kwa kupitia maneno ya mjukuu wa Bwana Mtume al-Imam Muhammad ibn Ali al-Baqir amesema saumu wal hajju taskinul qulub, kwamba saumu na hija ni vitu viwili ambavyo vinafanya utulivu wa moyo, emotional regulation, utulivu ule wa kihisia. Kwa hiyo ndugu zangu, swaumu inasaidia sana kwa watu ambao wana matatizo ya stress. Inasaidia sana katika watu ambao wana anxiety, yani zile hofu ya kupitiliza kiasi na wasiwasi uliopitiliza kiasi. Swaumu inasaidia sana kupunguza hofu, kupunguza huzuni, inasaidia sana, ambazo vyote hivi ni vitu ambavyo vipo katika nyoyo za watu, vinatuandama katika nafsi zetu. Sasa Imamu anatuambia moja katika tiba ambazo zinatakiwa tujenge psychological reliance, ustahamilivu ule wa kisaikolojia, basi lazima tuweze tukapata swaumu, kwa sababu swaumu itatutengenezea hii psychological reliance. Na ndio maana mwenyewe Bwana Mtume anasema asiyamu junna. Siyamu ni nini? Siyamu ni kinga, inakukinga, inakupa nguvu, inakupa ustahamilivu. Utaweza si kwene kuvumilia kule kushinda kuanzia asubuhi mpaka magharibi. Haiwezi kukujalia huko tu, la, bali itakujengea kitu kingine cha kisaikolojia. Utakuwa na uvumilivu wa kisaikolojia katika mambo mengine ya kimaisha. Utajikuta utaweza kuvumilia dhiki zitakazokuwa zinakupata katika maisha ya kawaida, changamoto za kawaida zitakazokupata katika mitaa. Utajikuta siku ukipata na huzuni, huzuni yako unaweza kukabiliana nayo. Utajikuta siku ukiwa na hofu na wasiwasi, utajikuta hofu na wasiwasi ni vitu ambavyo utaweza wewe kukabiliana navyo bila ya shaka yoyote. Ndugu zangu, leo zaidi tuangalieni katika upande wa anxiety, yani wasiwasi wa ndani wa mwanadamu, hofu na wasiwasi na mashaka ya ndani sana ya kiroho. Tuangalie saumu inasaidia nini ili tuweze tukafahamu. Kuna swali ambalo tuliulizwa katika moja ya vipindi vilivyotangulia. Inawezekanaje saumu ikawa ni tiba ya kiroho, ni tiba inaweza ikasawazisha hisia zetu zikakawa katika balance. Ni tiba inaweza ikatufanya tukawa ni wastahamilivu, tukawa watu wa sawasawa. Hebu tuangalieni ili tujifunze sawasawa na tuweze kulijibu swali hili. Tuangalie kuna maradhi ambayo yanaitwa anxiety, ambayo ni wasiwasi na hofu ya ndani ya hali ya juu zaidi. Tuangalie nini sababu zake ugonjwa huu na matatizo haya, kisha tuangalie jinsi gani saumu itakuwa na mchango hapa. Ala kuli hali, ndugu zangu, anxiety sababu zake huwa zinakuwa ni hofu ya kesho, lakini vile vile inakuwa ni kudhibiti, kutaka kudhibiti kila kitu. Yaani mtu anatamani adhibiti kila kitu, lakini kukosa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Vitu vitatu hivi. Kitu cha kwanza kwamba kuna watu wana hofu sana ya kesho. Yaani wamemsahau Mwenyezi Mungu ndio mpangaji na ndio mtoa riziki. Yaani kesho anaiogopa sio kawaida. Mustakbali anauogopa sio kawaida. Akikosa pesa utamuonea huruma ni jinsi gani anakuwa na hofu, kana kwamba amesahau kwamba Mwenyezi Mungu ndio mtoaji na Mwenyezi Mungu ndio mpangaji. Lakini kuna watu ambao wana tabia za kutaka kumiliki kila kitu katika maisha haya. Yaani utamkuta mtu pengine, tuchukulie masala katika ofisi. Unaweza kukuta katika ofisi imepangwa, ina watu wana professional mbalimbali na kila mmoja amekaa kwenye sekta yake. Kila mmoja amekaa upande wake. Yule ambaye ni secretary atakaa upande wake, Lakini kuna mwingine ni manager atakaa ofisini kwake, lakini kuna mwingine ni gardener atakaa kwenye garden yake, lakini kuna mwingine utamkuta labda ni promoter au amewekwa katika kitengo cha mauzo na nini. Yaani unakuta ofisi yoyote lazima iwe na nini? Iwe na. Sasa unakuta kuna baadhi ya watu wana maradhi. Yeye pengine amepewa kazi ni secretary tu, lakini atataka aingilie mpaka kazi za manager, atataka aingilie mpaka kazi za gardener, atataka aingilie mpaka kazi za nani. Yaani kila kitu anataka vyote vibaki katika ule udhibiti wake. Na hata ukirudi katika familia utamkuta baba hadi kazi za mama anataka yeye zote azifanye nini? Ziwe chini, under control yake. Au utamkuta mama anataka ule ubaba nao auchukue uwe ni wa kwake, aweze kufanya nini? Kwa yeye ndio baba. Kila kitu. Hapa ujue lazima utapata matatizo ya anxiety. Lazima utapata matatizo ya kisaikolojia. Lakini vile vile la kubwa na la mwisho tulikuwa hatujaliongelea ni kuto kumtegemea Mwenyezi Mungu. Watu wengi sana wanafeli katika kuto kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kumtegemea Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Hakikisha katika maisha yako na roho yako umweke mbele Mwenyezi Mungu. Usitegemee uchawi, usitegemee mazingaombwe, usitegemee ushirikina. Ni vitu ambavyo ni hatari sana, vinaongeza anxiety. We mtegemee Mungu tu. Kaa chini, soma dua, nenda kafanye ibada, nenda kafanye dhikri, hapo utafaulu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia katika Qur'ani, anasema waman yatawakkala ala Allah fahuwa hasbuh, yoyote yule anayemtegemea Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo ngao yake, yeye ndiyo kila kitu kwake. Umeona, yeye ndio tegemeo lake ambalo litamsaidia kwa kila kitu. Lakini kuna aya nyingine inasema hasbunallah wa ni'mal wakil, kwamba tunamtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yeye ndio wakili wetu, kila kitu yeye ndio wakili, atakitekeleza yeye. Sasa hapa ukiwa na imani hii na ukaamini maneno haya matukufu kwamba sisi tunatakiwa tumtegemee Mwenyezi Mungu, hutopata anxiety wala hutopata hofu na wasiwasi wa ndani kabisa ndani ya moyo bila wasiwasi. Sasa hapa saumu inakuja inafanya nini? Saumu inaingia hapa. Unapofunga saumu huwa inakwambia hauna chakula mbele yako. Saumu inakwambia huna maji, lakini saumu inakwambia wewe una yakini kwamba magharibi itafanya nini? Itafika. Angalia maneno haya ni kama ya mfano ili kusogeza sura karibu. Ndiyo, mtu unapokuwa hauna chakula, chakula kipo mbele yako, lakini unapata nguvu, huwezi kuogopa baadaye itakuwaje, huwezi kuogopa kesho yako itakuwaje. Lakini unapokuwa hauna maji hivyo hivyo, unamwambia sina maji, lakini hii haina maana kwamba wewe huwezi kudhibiti kila kitu. Sio lazima upate maji. Kuna wakati mwingine unaweza ukayakosa maji, kwa hiyo utavumilia kwa namna yake. Ala kuli hali, hii ni mifano midogo sana ambayo tunataka tuisogeze sura karibu. Lakini vile vile saumu hii inakuambia kwamba bwana, wewe utafika magharibi shekhe, magharibi itafika tu. Kwa hiyo ina maana kwamba inakujengea aina fulani ya subira. Utakuwa na subira sio ya kawaida. Mtu mwenye subira siku zote huwa hapati matatizo ya anxiety. Sasa saumu ndipo inapoingia hapa sasa. Inaingia inakwambia, ndugu yangu, as-saumu wal-hajju taskinul qulub. Unapofunga saumu inautuliza nini? Inautuliza moyo. Kwa nini? Kwa sababu moyo chakula chake na hitajia lake ni saumu. Yaani lazima tuelewe hiki kitu kwamba kwa mwanadamu, kuna mwanadamu ameumbwa na vitu viwili. Yaani ana upande wa kiroho na upande wa kimwili. Mwili una mahitaji yake, ndio huo pale unahitajia chakula, ndipo pale mwili unapohitajia nini? Maji, dawa na kadhalika. Unahitaji mapumziko na kadhalika. Lakini roho nayo ina upande wake, na hili wengi sana huwa hatulifahamu. Wengi sana leo akiumwa kichwa kidogo utamuona bwana nahitajia Panadol, hata hajamuona daktari. Lakini mtu akiwa na tabia ovu, tabia ya ajabu ajabu, ole wako wewe umwambie kwamba wewe una jeuri sana, mtagombana. Kwa sababu ni ngumu sana kuelewa matatizo ya kiroho, ni ngumu sana. Kwa hiyo sasa moja katika tiba za moyo za roho ni nini? Ni saumu. Saumu unapofunga ina maana kwamba roho yako inapata lishe yake, inapata chakula chake, na inakuwa na nguvu zaidi kuliko nini? Kuliko mwili.
Mwili unakuwa umenyong'onyeshwa, umepunguzwa spidi kidogo, umenyong'onyeshwa, wakati ule roho ndio inapokuwa iko juu sana. Kwa hiyo inakuwa na maamuzi na utulivu, inakuwa na vitu fulani ambavyo vinahitajika kiroho wewe mwanadamu, vinahitajika kisaikolojia kwako wewe, ili mradi viweze vikaenda. Ndugu zangu, unapofunga katika saumu ambayo saumu hii ije ikurekebishe wewe, ikuondolee matatizo ya kisaikolojia, wallahi kuna kitu ambacho utakipata na kitajengeka katika nafsi yako, kinaitwa trust psychology, ambapo kwa lugha zetu tutasema hivi ni saikolojia ya utegemezi kwa Allah, kwa lugha za Kiislamu. Saikolojia ya utegemezi wa Allah. Ukishakuwa na saikolojia hii ya utegemezi wa Allah, wallahi laadhimu umekomboka. Wengi wanafungika na wanakuwa jela kwa sababu hii saikolojia hii hawanayo, kwa sababu hawamtegemei nani? Mwenyezi Mungu. Ndipo hapo wanapopata hofu katika maisha yao, wana hofu ya ndani ya kutisha, yani kwa hiyo ndani kwao kuna kutisha zaidi. Ndugu zangu, swali letu lile lazima tuendelee nalo, tuangalie katika upande mwingine. Swaumu inasaidia nini? Na je, inawezekanaje swaumu ikaweza kutoa matatizo? Yani ikaweza kutuliza moyo wa mwanadamu? Ndiyo, inaweza. Asiyamu walhaju taskinul qulub, inawezekana. Lakini vile vile swaumu inatengeneza mwili, inatengeneza mwili. Tukiangalia katika moja ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema likulli shay'in zakat wa zakatul abdani asiyam. Angalia maneno haya, na hapa tutajifunza kwamba kumbe saumu ina kazi nyingi sana. Tumeona kazi ya kiroho ambayo inakuondolea anxiety, lakini sasa tunaangalia kazi zingine zinazorudi katika mwili. Angalia ndugu zangu, mwanadamu kama tuliposema ana mwili na roho, lakini hapa tuangalie upande wa mwili. Mwili wa mwanadamu unatakiwa kukuzwa, kuboreshwa. Unatakiwa mwili huu uboreshwe, na kuboreshwa kwake ni kupumzishwa kwa kufunga mwezi wa Ramadhani, kufanya swaumu. Na ndipo hapa Mtume tumeinukuu hadithi anasema kila kitu kina zaka yake, na zaka za miili ni kufanya nini? Kila kitu kina aina ya kuboresha kwake, kukirenew kwake, kukifanya kiwe kipya upya. Na miili nayo ili iwe mipya, basi saumu ndiyo inafanya nini? Inaweza kuna nini? Inaweza kusaidia. Ili tuweze kuelewa hili swala vizuri, jamani, tuangalieni kibaiolojia. Wanabaiolojia wanatufunza hivi, wanasema kwamba wanabaiolojia, mwanadamu huwa anakuwa anapokula chakula kwa ratiba yake, ano asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi kabla chakula hakijaisha amekula kingine mchana, kabla njaa haijakuwa ngumu sana amekula kingine, mpaka siku inakuwa imefanya nini? Huku kunaitwa ni kula kwa mpangilio. Lakini kula huku huku huwa ndiko kunakuwa kunasababisha wakati mwingine matatizo. Na tunawapa nasaha wale ambao wanakula sana kupita kiasi, japo kuwa ratiba imepangwa, lakini kuna wengine anaweza akala kila baada ya masaa mawili anakula, kila baada ya masaa matatu anakula. Lakini lazima tutambue kwamba kadri mwanadamu anapokula kupita kiasi, kwamba mfumo wa fahamu huwa katika hali ya msukumo wa hali ya juu sana. Ule mfumo wa fahamu unakuwa katika hali ya juu sana, yani ile nervous system ya mwanadamu inakuwa iko katika hali ya juu sana. Ule mfumo wa ufahamu unakuwa mfano hali ya juu sana. Sasa hasira nazo pengine huwa zinaongezeka kwa kiasi fulani, lakini usingizi unaweza ukapungua kwa sababu mwanadamu huwa anakula kwa kupita kiasi. Sasa hapa saumu ndipo inapofanya nini? Saumu inakuja hapa. Saumu inakuja, kazi yake ndipo pale Mtume anatuambia likulli da'in dawa, kila tatizo lina namna yake ya kufanya nini? Ya kuvumbua. Lakini Mtume akatuambia katika maneno tulioanza nayo, likulli shay'in zakat wa zakatul abdani asiyam, kila kitu duniani huwa kina kukiboresha kwake, na kuboresha kuliko kuwa bora kwa miili ni saumu. Ndugu zangu, nakusihi, mwezi huu wa Ramadhani ni siku 28 tu, ni siku 29 tu.
Hazifiki 30 ikiwa mwezi umeandama ukafika 30, itafika 30. Lakini ndugu zangu, haka masiku haya jitahidi sana uweze kutengeneza nervous system yako, kwa sababu kula ni halali, wala hatujakataza, lakini Mungu ametupa fursa katika mwezi huu mmoja, anatuambia kula kuleni, lakini hebu jiepusheni kidogo kwa mwezi huu, kwa sababu ili mtengeneze zile nervous system zenu, mfumo wenu wa ufahamu uweze kuwa katika balance, uweze kuwa sawasawa, ili akili zifanye nini? Zirudi, ili miili ipunguze msisimiko ya mwili. Kuna wakati mwingine mihemko ya ovyo ovyo, ili kurejesha uwiano wa homoni, homoni ziliweze kuwekwa sawasawa, lakini hali ya utulivu pindi mwili unapokuwa umetulia, na hali ya utulivu nayo itapatikana. Ndugu zangu, shikamaneni sana na